Rais mstaafu wa Malawi Joyce Banda ameelezea namna alivyonusurika kuuawa wakati akiwa makamu wa rais. Banda ameelezea hayo wakati wa kongamano la nne la wanawake vijana wa mtandao wa viongozi Afrika lililofanyika visiwani Zanzibar. Amesema aliwahi kupitia changamoto mbalimbali baada ya kuchaguliwa kuwa makamu wa rais kwa kuwa hakukubalika kutokana na kutokuwa maarufu, kwani rais aliyemchagua alimuahidi angemsaidia ili aje kumrithi, lakini baadaye alibadilisha mwelekeo. Namnukuu, aliniambia naweza kuwa makamu wa rais kama ningeweza kumpitisha kaka yake, lakini nikamwambia siyo sehemu ya majadiliano. Nikaanza kukabiliana na changamoto, watu wakahitaji mabadiliko na kuanza kufanya maandamano. Amebainisha kuwa alikuwa ameshatolewa kauli za vitisho endapo akipatikana angemalizwa. Ameelezea kuwa taarifa zilipelekwa kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Amesema alitumia magari hayo kusafiri hadi kwenye mkutano kwa kuwa rais wa Ethiopia alitaka kusikia changamoto zake na kutoa maelekezo magari hayo yasiguswe kwa kuwa yamebeba mkurugenzi mkazi wa Umoja wa Mataifa. Kuhusu biashara amesema uwezeshaji kiuchumi ni suala la msingi kwa ajili ya uwezeshaji wa kisiasa na kijamii, kwani yapo mambo mawili yasipotokea mwanamke anaweza kuwa nyuma kimaendeleo.